Ya, habari habari, asante sana, nashukuru kwa kutujoin siku ya leo. Tumepata nafasi ya kumtembelea mwanahistoria wetu, baba yetu, anaitwa Bwana Mohamed Said. Tumekuja hapa nyumbani kwake Magomeni,
Magomeni Mapipa.
Magomeni Mapipa, mtaa wa Jaribu. Baba, nashukuru sana kwa kutupatia muda kuzungumza na wewe.
Karibu, karibu sana.
Asante sana. Mimi ni Mubarak, natoka Kariakoo Radio.
Mubaraka nani?
Mubarak Tulio.
Wewe ni mjukuu wa Idi Tulio?
Exactly, yani huyo huyo mzee.
Naam,
Natokea Kariakoo Radio.
naam.
Ni redio yetu ambayo tumeanzisha hizi siku za karibuni. Kwa hiyo kulikuwa kuna mawili matatu tungependa tushare na wewe kuhusiana na eneo hili la Kariakoo jinsi lilivyo, na ni sio lazima sana kuhusu maana ya Kariakoo ni nini, hivyo vitu ni vipo vingi. Kwa hiyo kiufupi kabisa
Wewe lazima upende Kariakoo kwa sababu nyumba yenu iko mtaa wa Kongo na Pemba.
na Pemba, exactly.
Nyuma ya nyumba yenu ndio ilipo soko la Kariakoo.
Okay.
Ndio lazima uulize habari ya Kariakoo.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa ndo ningependa zaidi kwa faida yangu na faida ya vizazi vijazo na watazamaji wa channel.
Kariakoo pale pana stori kubwa sana pale.
Aha.
Kabla sijakuja kuuliza habari za babu yako. Sio unihoji mimi, na mimi nikuhoji habari ya babu yako.
Hakuna wasiwasi. Sasa leo itakuwa ni siku ni ya mahojiano. Watu wote wawili tutakuwa tunahojiana.
Wewe unanihoji na mimi nakuhoji. Mimi najibu maswali na wewe unajibu maswali. Sio nijibu mimi tu.
Hakuna wasiwasi. Haya, nipo tayari.
Naam.
Twende. Ehe. Sasa baba, tulikuwa tunaomba kidogo historia ya hii Kariakoo. Kariakoo ni nini na vitu gani ambavyo muhimu sana?
Pale ile Kariakoo ile ilikuwa toka wakati wa Ujerumani, pale ilikuwa ni Carrier Corps.
Carrier Corps, yani.
Pale ndio walikuwa wanaweka wale wapagazi, watu kuchukua mizigo.
Ndio.
Hiyo maana ndio tunatoka karne ya 18 tunaingia 19.
Na hiyo kama kwenye miaka gani hivi, yani kwa faida ya
Mwaka mimi mwaka kabisa siwezi kujua, lakini anzia 1900 pale ilikuwa hiyo.
ndio. Ndio.
Pale ndio walikuwa wanakutana pale, hawa wanaita porters.
Porters pale katika ile eneo.
Lile jengo pale unapojengo jengo, mimi ninazo picha, sijui kama umeshaziona. Picha ya soko la zamani kabisa.
Ndio.
Ilikuwa ni juu mabati, vyuma vimesimamishwa, ndani wamejenga slab zile za cement, ndio wanawekea bidhaa zile.
Ndio.
Sasa kabla hapo ilikuwa ni uwanja mtupu tu pale.
Ni uwanja wa nini hasa ulikuwa, au ulikuwa ni uwanja tu open space?
Uwanja tu watu wanakutana pale. Pale wanakutana ndio wanachukua mizigo kwanza kutokea pale.
Sawa sawa.
Ndio watu kwa ile Carrier Corps wanakutana pale, ndio ile Carrier watu hawawezi kuja nyinyi Wazaramo inakushindeni ile Carrier mkono, hii Kariakoo hii, ile Carrier Corps Kariakoo hii.
Sawa, okay. Ndio.
Ndio mlivyo
Okay, kwa hiyo hilo hapo ndo chimbuko hasa ya hilo jina Carrier.
la jina la Kariakoo pale pale.
Okay, kwa hiyo ndo watu ndo wakabadilisha.
Hii Swahili, hii Nyamwezi, mbele pale unaiona hii Swahili, hii Nyamwezi na mtaa wenu wa Kongo pale mpaka nyumbani kwenu Pemba pale.
Ndio. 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 Kongo Pemba Street.
Afu nyuma Sikukuu.
Ndio, ya sikukuu.
Mbele kule Mkunguni unakwenda mbele zaidi.
Ndio. Ndio.
Iko katikati Kariakoo ile.
Okay. Sasa kwa pale Kariakoo
Ukienda kwenye Google unaweza kupata na ile ramani kabisa ikaonyesha.
ya Kariakoo wapi jinsi ilivyo.
Naam.
Sasa yani kiufupi kabisa hii Kariakoo tunaiona sasa hivi na ile Kariakoo ya mwanzo kabisa. Umeona? Yani kuna utofauti gani au kuna maendeleo gani ambayo yalikuwepo?
Mbaraka, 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 kila miaka kenda mahali panabadilika.
Ndio.
Kwani zamani pale zamani kulikuwa ni nyumba ndogo ndogo tu.
Ndio.
Ziko picha za Kariakoo ya zamani.
Ndio.
Pale kote pale pote pamezungukwa nyumba za chini chini na maduka, nyumba zote za chini, hakuna gorofa.
Utatupatia. Ndio.
Lakini Kariakoo umuhimu wake sio huo kaka.
Ndio.
Kariakoo ile ilikuwa ni kituo cha kupambana na ukoloni wa Uingereza.
Hapo sasa ndo tunapopataka kwa sababu watu wanapachukulia Kariakoo.
Ukupataka hapo, ukapata hapo, ungekuja toka mwanzo, toka mwanzo unanishikilia tu, utaka kujua Kariakoo, ujue nyumba ile imejengwa lini. Nyumba ya babu yako Mzee Idi Tulio ilijengwa mwaka gani?
Zaidi tulio.
Wataka kuniuliza mimi.
Mara nyingi sana mimi watu waga mimi nawaambia pale Kariakoo, kile Kariakoo jinsi watu wanavyochukulia Kariakoo, na sisi vile vile tunakuwa tuna history kubwa ya pale Kariakoo. Ndio maana hii hapa ndo nia na dhumuni ya kuja kujaribu kuja na hii radio au kuja na kitu kama hichi. I mean, tunajaribu kuzungumzia Kariakoo kwa sababu ni Ni sehemu ambayo watu wanaichukulia juu juu na hawaijui historia yake, hawaijui vitu gani vilivyofanyika pale, I mean, yani jitihada za watu wengi ambao ni wakazi ni wa Kariakoo. Kwa hiyo na hilo jambo kuhusiana kwamba na kusema kwamba Kariakoo nayo, I mean, the impact ya Kariakoo haswa, yani mimi hapo ndo ninapotaka.
Biashara, lile soko biashara. Ngoja nikwambie.
Ndio
Biashara, taanza na samaki.
kile ndo kilikuwa ndo kitovu chenye haswa.
Naanza na samaki. Baki mimi nimeliona soko la Kariakoo lile. Mimi sasa hivi na miaka 72, mimi naweza nikawa miaka 52. Kwa mimi nimeliona Kariakoo soko lile la miaka 50. Kwanza pale Market Master alikuwa Brian Hodges.
Brian
Brian Hodges, Mwingereza huyo.
ni Mwingereza huyo.
50s. Alipotoka Brian Hodges, ile nafasi akaja kushika Abdul Wahid Christ Sykes.
Ndio.
Sasa ndio historia ya harakati inaanza pale. Alipokamata kile kiti kile pale sasa, na huku kuna harakati sasa za uhuru soko lile sasa.
Ndio.
Kwanza tuende kwa biashara.
Ndio.
Sokoni ndani pale, ndani kabisa pale. Sasa uko wewe uko mtaa wa Tandamti mbele, unaopita pale mbele pale, unaingia sokoni.
Ndio. Ndio.
Mwanzo hapa sasa hapa watu wanafaka. Watu wanafaka. Chini pale unakuta watu wa matunda.
Ndio.
Unaingia ndani sasa, unaingia ndani ya soko.
Soko kubwa hizo.
Soko kubwa ndani.
Ndio.
Sio hili hiyo wakati ndio ile la zamani.
So ili la chini ambalo la nani kwa.
Alikuwa haijajengwa juu, ilikuwa soko la chini tu.
Ndio.
Ndio nakwambia naye masoko mawili, afu kulikuwa na soko la chai. Ile soko la chai kama wewe unatoka pale nyumbani kwenu ile barabara ya Pemba, ukisimama pale Pemba na Mkunguni, ili hapa nyuma mnada.
Ya moja kwa moja. Na Mkunguni. Ah, sawa sawa.
Na babu yako cha urembo alikuwa pale liwali, ndio nani, ndio hakimu kwenye mahakama.
Ndio.
Mimi miaka mingi hii nakwambia, ndio siku nyingi sijafika. Mbele kuna posta, sijui kama posta ipo.
Posta bado ipo.
Ipo.
Bado.
Nyuma pale ndio mahakama ya Kariakoo.
Oh.
Anashangaa.
Ah. Bana, yani kuna wakati mwingine unaweza kukaa mtu na ukajua kwamba ni unaijua sehemu, kumbe da bado sana.
Halafu sasa hapo unapotoka sasa. Maana ndio soko mpaka na Mkunguni pale. Pale kwa machungwa, maana ndio wakati wa machungwa pale, ndio machungwa yote yanaenea pale. Ukiingia pale sasa, ukirudi nyuma ukiingia pale ndio unakuta soko la samaki.
Okay.
Na mabomba yanamwaga maji, session yanamwaga maji, wanamwagia maji wale samaki wamewekwa juu pale kwenye meza zile za cement ngumu.
The cement. Ndio. Nakumbuka mimi kipindi kile wakati tunakuwa pale Kariakoo kulikuwa kuna masoko mawili. Ili la mbele, afu ili la nyuma ndio lilikuwa linaitwa soko dogo.
Lile lilikuja baadaye. Sasa ile hapo zamani alikuwa alipo lile soko la nazi kuna lita.
Soko la nazi, sawa sawa.
Pale ilikuwa kituo cha AK Nanji. AK Nanji mabasi yake yanaegesha pale, unapanda pale kwenda Morogoro shilingi 7. Na kulikuwa na petrol station pale.
Hilo dogo la nazi, soko la nazi.
Hapo hapo kuna petrol station pale ya AK Nanji pale. Ha?
Ndio.
Umefahamu?
Ndio.
Ile soko limekuja baadaye. Ile soko nadhani limekuja katika miaka ya 70. Sisi wadogo tumelikuta soko lile kubwa tu moja tu na nazi kile tukafika pale. Baadaye sasa soko lilivyokuwa limejaa sasa ndio kaona wajenge pale. Umefahamu?
Nimefahamu. Okay, kwa maana yani ili jina la Kariakoo kitovu chake ni pale kwa sababu ya ile soko.
Pale pale. Na ndio nikawa na soko Karo Papa, nikawa na sehemu zote kule, mtaa wa Gogo, mtaa wa Sikukuu, mtaa wa Livingstone, yote kawa ile Kariakoo mpaka unafika Likoma, mpaka unaingia Jangwani, kawa yote unaita Kariakoo.
Ah. Kwa hiyo sehemu ile mwanzo kabla kuitwa Kariakoo ilikuwa inaitwa nini?
Sasa hapo sijui, mimi najua ilipokuwa, mimi nimezaliwa nimekuta inaitwa Kariakoo. Kama ilikuwa na jina jingine silijui, lakini ile jina lilifahamika ni Kariakoo.
Ni Kariakoo.
Afu kule juu kama unakwenda Ilala ikawa ile Mission Quarter, kule walikuwa Sehemu ambayo walikuwa wanakaa Waingereza kutaka wabague upate kuwatawala vizuri, wakaweka pale wanakaa Wakristo, ndio sehemu pekee kulikuwa na kanisa moja. Likaja kujengwa kanisa jingine baadaye sana, kulikuwa na kanisa la Katoliki pale Kariakoo.
Okay. Okay.
Alafu ndio unakuja gerezani, ndio nikozaliwa mimi Kipata gerezani.
Okay.
Hizi ndio ilikuwa mji wa Dar es Salaam huu.
Kwa hiyo Uncle Mohamed, naomba turudie tena pale. Yaani maana kubwa ya jina la Kariakoo ni kutokana na Carrier Corps ambazo kipindi cha utawala wa
Carrier Corps. Jerumani vita vya mpaka nakuja vita vya kwanza, vita tendo kwa hiyo hiyo tendo Kariakoo.
Okay. Okay, na nia kubwa ya hiyo sehemu ilikuwa ni kwa kusanya wapagazi
Wapagazi kuja pale Carrier Corps wanakaa pale kuchukua mizigo.
ambao walikuwa ni wanaletwa au wenyewe tu wanaenda wanaenda kutafuta kazi.
Ndio watu kwenda kutafuta kazi, watu kwenda kutafuta kazi.
Kwa hiyo ndio maana basi mpaka kwa sasa hivi kuna watu wengi ambao ndio wanatoka different places za hapa Tanzania wanakuja pale, yani kuja kujitafutia maisha. Nafikiri yote ni kutokana na
Sasa hilo inakuja vipi? Kwa sababu Kariakoo sasa ndio mahali pa biashara, maduka yote. Ukiweka duka Kariakoo wewe hata wewe unajua zaidi kushinda mimi. Mlango wa Kariakoo si mlango wa mahali pengine. Mtu akupangisha mlango wa Kariakoo wa biashara si mahali pengine, kwa sababu pale utake usitake utauza. Na zamani pale sasa mabasi ya DMT ya Dar es Salaam Motor Transport pembeni pale, maana ile nitakuonyesha picha, kulikuwa na ofisi ndogo ya Market Master pembeni iko pale.
Ndio. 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 Ndio.
Halafu ndio mtaa sasa wa Swahili ule pita mbele pale, kituo cha mabasi.
Ndio.
Mabasi yanatoka bara yanafikia pale, yanashusha watu pale.
Yanafikia pale. Okay.
Mimi ninasoma Moshi, Nasoma Moshi, nakuja na basi la DMT kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam. Nashuka pale, natembea kwa miguu, tulikuwa na nyumba yetu namba 6 Gogo. Natembea kwa miguu mpaka nyumbani.
Gogo, mtaa Gogo namba 6.
Ilikuwa nyumba yetu. Sasa hivi imevunjwa, imejenga gorofa pale.
Je, na hilo swala ambalo mwanzo kidogo tuligusia kidogo lakini hatujaliendea chini zaidi kuhusiana na hizi movement za uhuru kipindi cha kudai uhuru na kudai haki zetu. Hii Kariakoo imecheza part gani?
Twende kwenye soko tu. Kwanza tuanze na soko tu peke yake.
Na soko tutakwenda kwingine.
Soko peke yake, tutakwenda kwingine.
Okay.
Sasa pale Abdul Sykes alipokuja kuwa market master pale, ikawa kama vile yeye mwaka wa 50 alifanya mapinduzi ya chama cha Taa.
By the way, huyu Abdul Sykes ndo ni babu yake na Dully Sykes.
Babu yake na Duli, lazima utamtaja Duli,
Ah, lazima. Kwa sababu generations zinakwenda moja kwa moja. Sawa sawa.
ndio mjanja wenu. Sasa ngoja nikwambie kitu sitakushangaza sana. Duli baba yake anaitwa Ebi.
Ebi.
Ebi Abdul Sykes. Ebi kumbe jina lake ni Ibrahim. Mimi kuja kulijua jina la Ibrahimu baada amekufa, siku aliyokufa Ebi ndio kaja kujua kumbe jina lake Ibrahimu, kwa sababu nilimwandikia tazia. Ndio akasema bwana Ebi jina lake Ibrahimu huyo. Ebi ni kama vile unavyomuita Duli Duli.
Ni kifupi. Duli. Yule ni Abdul.
Yule Abdul yule Abdul Wahid yule jina lake, jina la babu yake.
Sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo mafupisho.
Lakini lazima katika muziki lazima ile jina ende
Kama mimi jina langu kamili ni Mubaraka, lakini watu wananiita Muba.
Muba.
Anko Muba.
Tia mbwembwe kidogo.
Ni kifupi kwa sababu wengine Mubaraka linakuwa ndefu.
Kwa ndefu ndio najua. Ebi na mimi tumezaliwa tumepishana siku hii.
Siku moja.
Kwanza ngoja uone Kariakoo ilivyokuwa, wazee wetu walivyokuwa naishi. Babu yake Ebi Mzee Kleist na babu yangu nyumba zao zinatizamana pale Kipata, sasa hivi ndio mtaa wa Sykes. Mwisho kabisa kama unakwenda Lumumba ambaye zamani kitwa New Street ile.
Ndio New Street.
Nyumba zao zinatizamana namba 68 na namba 69. Lakini nyumba ilikuwa kwa babu yangu sio nyumba yake ile, alipanga nyumba ya mzee mmoja akiitwa Abdalla Simba. Abdalla Simba alikuwa liwali wa Songea.
Abdalla Simba.
Alikuwa rafiki sana ya babangu, ya babu yangu. Sasa babu yangu nyumba yake ilikuwa mtaa Mbaruku. Sisi wa Manyema hatupangi mpaka tujenge nyumba.
Sawa.
Babu yangu nyumba yake ilikuwa mtaa Mbaruku na Kongo.
Mbaruku na Kongo.
Na jirani ya nyumba ile, jirani yake alikuwa Mzee Ali Azizi Ali. Azizi Ali.
Ali.
Kunasikia mtoni kwa Azizi Ali.
Mtoni kwa Azizi Ali, sawa.
Sasa Azizi Ali pale alikuwa na nyumba pale. Alikuwa na nyumba nyingi, lakini mwenyewe akiishi pale. Kwa sababu Azizi Ali alikuwa mjenzi wa majumba haya. Lakini wakoloni kwa roho mbaya hawakumruhusu kujenga magorofa. Waliambia, wewe license yako utajenga nyumba zilizo Waswahili za miti tu. Siku zile miti, chokaa, mawe. Alikuwa anajenga ile. Lakini alikuwa mtu wa dini sana Azizi Ali.
Ndio.
Akiwajengea nyumba watu na wakimlipa kwa taratibu, na hata kama atashindwa kulipa atampa muda kulipa. Alikuwa mtu mwema. Na yeye Azizi sio jina lake, yeye jina lake Ali Kidonyo. Mdigo, yeye Mdigo Ali Kidonyo. Lakini kwa ile mapenzi watu walivyompenda, kwa ile ukarimu wake, mwezi wa Ramadhani yeye mwezi mzima pale naweka majamvi. Wewe pita, weka wewe usipike futari nyumbani kwako wewe.
Wapi Kariakoo?
Wewe nenda kale utakwenda kula kwa Azizi Ali. Wakamwita wakampa jina Azizi. Unakwenda wapi? Nakwenda kwa Azizi bwana, yani mpenzi.
Mpenzi. Je, ni neno la Kiarabu hilo.
Kwa Azizi, ndio kwa Azizi Ali.
Aziz. Aziz.
Yani kwa ile Azizi Ali ni kama prefix yake.
Ya prefix yake.
Kwa Azizi Ali yule. Sasa Ebi kazaliwa tarehe 24 Februari 52. Mimi nimezaliwa tarehe 25. Kitanda kile kile cha mamake Ebi vile jina akaja kulala mamangu mimi, bibaya nikazaliwa mimi.
Sawa sawa.
Siku zile mtoto akizaliwa mtaa mzima wanakwenda kumtizama, wanakwenda tukamtizama nani kadhaa.
Tazama yuko mezani.
Basi wanakwenda Ebi wao walikuwa wanakaa mtaa wa siku zile ukiitwa Stanley na Sikukuu. Sasa hivi ndio afu kaja kwa Agrey, afu ukabadilisha kuita Maxim Bwana, kile kibao hajaweka.
Agree.
Sasa hivi kona ya Sikukuu pale wamejenga gorofa 5 sijui pale. Zamani ilikuwa nyumba ndogo pale, ndio alipokuwa babake ka Bwana Abdu pale.
Abdul Sachs.
Alikuwa anakaa pale.
Ndio.
Sasa sisi tulikuwa Kipata. Kwa hiyo wanatoka Kipata pale kuja pale wanamuona mamangu, wanakwenda kumuona Bi Regina au wanakuja kumuona mamangu. Kwa mimi na Ebi toka udogo wetu sisi marafiki. Toka udogo wetu mpaka Ebi anafariki.
Sawa sawa. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Amin. Hata mimi maiti yangu ya kwanza kuona mtu anaoshwa nilikuwa nje pale Maamuru.
Ndio.
Sasa wana ndugu yao mmoja Saidi akaniambia, Mohamed, Ebi unamosha, nenda kamwage rafiki yako. Nikamwambia tanusu, akasema wewe. Class alikuwa mlangoni pale, nikapita. Ndio kwa mara ya kwanza mimi naona maiti naoshwa. Nimemwona maskini saibu yangu vile vile, Ebi yule yule kama kalala usingizi. Kwa hiyo Ebi mimi, kwa hiyo sisi familia zetu tuko namna hii. Kwa mengi nikaanza kujua. Sasa harakati zinaanza pale. Abdu alitokea kwenye Dar es Salaam Dock Workers Union.
Dar es Salaam ndio kuweka wa bandari.
Dock Workers Union, wafanyakazi wa bandari. Waingereza walimtia mle kuwa kiongozi. Ni kisa kirefu, nataka siku maalum
Ndio. Tuipate siku maalum tukae chini tuzungumzie hiyo.
hiyo. Na alifanya vizuri, na alikuwa anafanya kazi na mzungu mmoja anaitwa Hamilton. Huyu Hamilton alikuwa anawachochea makuli kugoma. Abdu akajua hiyo. Na babake wakati huo ya 49 alikuwa anaumwa wakati huo, na akawa watu wanampelekea taarifa kuwa huko bwana Abdu anatia zogozogo Waingereza na nini.
Ndio.
Akamwambia Abdu, toka hicho chama, toka, acha hiyo kazi hiyo, itakuletea matatizo.
Oh, kwa hiyo yani kiufupi yeye Abdul alikuwa yuko upande wa Waingereza.
Sasa umeleta swali zuri sana. Wale makuli walikuwa wanataka kugoma, Abdu anawazuia kwa sababu waligoma. Baada ya kugoma ndio wakamleta Abdu kuongoza chama cha wafanyakazi ili wawe na mtu ambaye anaweza kukaa kuzungumza naye.
Kuzungumza naye sawa.
Ambaye wewe unawachekea hao bwana, wewe unawachekea hao. Sasa kulikuwa na mganda mmoja anaitwa Eric Fia. Yeye Eric Fia, hao wote katika hao wote wanachama wa TAA wakati huo hao. Wote hao toka the African Association. Eric Fia alikuwa hapatani na Mzee Kleist. Alikuwa lakini hao wote Wenyeji wa hapa wenyewe, babu zao kina Wazaramo, Wandengereko, Warufiji, na sisi Wamanyema, sisi tulikuwa Wamanyema, Wazulu na kina Christ hawa na Wazulu, Wazulu wale.
Kina sisi Wazulu kina Christ ni story kwa siku nyingine.
Sasa hiyo naye story nyingine, siku nyingine. Wazulu na Wanubi hao walikuja. Sasa sisi kwa sababu tulikuwa askari, babu zetu kwa askari wa Kijerumani, walielimishwa sana na Wajerumani shule mpaka darasa 6. Kwa hata kazi wanapata nzuri nzuri. Sasa wameanzisha nani African Association, wazee wetu wamo ndani na wenyeji wamo, lakini wazee wetu wachukua nafasi zao za uongozi.
Okay.
Wameanzisha nani Maulidi Committee, wazee wetu wamo ndani, Wanubi, wa Manyema na Wazulu. Sasa nyinyi ujiteki mbele mbele kwanza, nyinyi watu wakuja nyinyi kwanza, nyinyi kwenu hapa. Lakini sasa uzuri wake hawa Wazaramu wanao bibi zetu, wa dada zao wale, na wale wanao dada zao wao.
Ndio. Ndio huko. Kwa hiyo kitu kinakuwa
Uislamu unaponda raha. Sasa kwa moja sasa sawa, mimi sawa, mimi wakuja sawa, lakini si shemeji yako wewe, si umeoa dadangu wewe. Mimi bado wakuja tu mpaka leo, na watoto hao nao na watoto vivyo wakuja vile vile. Kwa sababu kama mtoto ni Manyema kazaliwa hapa, wewe Mzaramo huwezi kusema si mtoto wa dadako huyu, naye wakuja vile vile.
ndio wakuja vile. Kwa hiyo yani mnakuwa kama mmechanganywa.
Sasa na kule wakataka kugoma, yanawazuia. Siku moja wakagoma ghafla bila taarifa ya habari yote. Kisa hichi ananihadithia bibi yake Duli, Mama Daisy.
Ndio.
Huyu bibi akiitwa Bi Mwamvua, amefariki kama miaka 5, miaka 10 nafika sasa hivi.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin. Anasema tuko ndani tunasikia watu kelele nje, tunatazama, fungua dirisha namna hii, makula amekuja, naomba Abdo, toka nje Abdo, leo mgomo. Wakagoma, lakini wakapambana na askari mara mbili. Ya pili ndio ikawa mbaya sana hii, walikufa watu. Ukisoma kitabu chake hichi hapa, kitabu cha Abdu Sykes.
Oh, unacho kitabu eh?
Hiki hapa tena.
Sasa hivi vitabu ndio vina umuhimu sana kuwa na.
Wewe hujasoma kitabu hiki?
Sijakisoma.
Babu yako yuko ndani humu, ili tulee babu yako yuko humu.
Sasa. Bwana, kitabu ndio hichi hapa hichi. Yaani hapa nitafanya juu chini, nitafanya juu chini nipate kopi.
Babu yako yumo humu. Alafu baadaye unikumbushe babu yako alipochukua uongozi wa baraza la wazee, unikumbushe nikuhadithie babu yako alipochukua mzee Tulio.
Basi mimi naona baada ya story hiyo hapo tuingie moja kwa moja katika story.
Sasa wakagoma. Baada ya mgomo ndo Waingereza kona hii kwa ndo vurugu hii, tupeleke tutunge sheria, ndo wakaanza vyama vya wafanyakazi, wakaruhusu sasa wasajili vyama vya wafanyakazi, ndo ikaja Dock Workers Union, ndo akamleta huyo mzungu Hamilton.
Ndio.
Kumbe mzungu Hamilton yeye huko kwa kutoka London, Dock Workers huko, yeye mkomunisti, kuja hapa yeye anawachochea watu.
Anawachochea watu ili wafanye
Sasa tunapotoka pale akaja Kariakoo pale akapewa kazi ile na Waingereza. Unajua Waingereza Abdo alikuwa wanaita servicemen, walipigana vita vya pili vya dunia kwenye King's African Rifles, Bamba Infantry.
ndio.
Walipigana Bamba kule. Walikuwa hawakubali wale askari wao wakae bila kazi. Walikuwa wanawatizama vizuri kama ilivyokuwa Wajerumani vile vile.
Ndio. Ndio.
Basi akapewa ile kazi. Brown Hodges alipoondoka ile kazi akachukua Abdu Sykes. Kazi kubwa sana wakati alikuwa market master pale. Sasa na yeye tayari yupo kwenye siasa, baba yake ndo alianzisha chama cha African Association. Sasa pale ndo ukakuta wazee, kuna mzee Mshume Kiate pale yuko pale, kuta nani yuko Sheriff Abdallah Tasi yuko pale. Abdallah Tasi alikuwa anakusanya ushuru wa nafaka. Mshume Kiate ushuru wa samaki. Na hawa watu mzee Mshume alitajirika sana kwa kazi ile.
Ndio.
Samaki wote wanatoka zamani, kuna wanakuja papa ng'onda, yeye unaleta pale unamkabidhi yeye.
Ndio. Kwa sasa hivi ndio tunaita kama madalali.
Alikuwa dalali hasa, sio kama dalali, alikuwa dalali wa samaki pale. Yeye anauza, ukileta mzigo mzima unachukua pesa zako zile. Na wallahi wazee hao wamefanya kazi, mimi sijasikia popote kwa kuna mtu pesa zake zilipotea.
Alafu yeye uaminifu.
Watu walikuwa waaminifu.
Ndio.
Afu ndani pale kuna Wanyamwezi wakiuza viazi, ndio kwa biashara yao. Wao wanatoka Kigamboni, Ndio walikuwa na mashamba ya viazi wanaleta pale. Na vile vile walikuwa na tumbaku hizi, ugoro huu. Wewe ushaona ile sniffing
Ugoro ndio. Wale ya sniffing up, kuna sometimes hata Masai wanauza kinani.
wanauza ile mabunda yale. Kariakoo mle. Ndio ilikuwa Kariakoo. Sasa mzee Mshume yeye sasa pale ndio alipojuana na Nyerere pale sokoni, kwa sababu Nyerere alipokewa na Abdu Sykes. Hichi kisa nimekieleza mara nyingi sana. Na Abdu Sykes yeye ndo alimjulisha Nyerere kwa watu wa Dar es Salaam.
Hizo zote ni impact za Kariakoo hizo.
Naam. Na aliishi nyumbani kwake pale kwa miezi mitatu pale pale Stanley, nyumbani kwa kina Ebi, pale alikaa pale.
Stanley Street.
Ndio sasa anajuana na watu wa Dar es Salaam. Na aligombea nafasi ya urais wa TAA na Abdu Sykes.
Ta ni Tanzania, Tanganyika.
Tanganyika African Association.
Nimesikia ta Tanganyika
African Association.
African Association.
Baada ya 53 ile alipochukua Nyerere uongozi, 54 wakaunda chama cha tano, ikawa Tanganyika African National Union.
Na
Hii ndio story ya Kariakoo.
mimi nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumepata kajipicha fulani kadogo kadogo, lakini chenye manufaa zaidi kwetu sisi, yaani kibiashara zaidi. Sasa Kariakoo naona kwa sasa hivi ime accommodate watu tofauti tofauti kutoka katika sehemu mbalimbali tofauti. Nafikiri kwa hii siku ya leo kwa haya machache ndio tulikuwa nao, lakini bado still kuna siku tutakuongea tena huko.
Ngoja nikwambie jambo moja, ngoja tumalize jambo moja.
Aya, limalize hilo jambo ambalo tunaolisubiria kwa
Kariakoo samaki, biashara samaki walishika Yanga Afrika, wapenzi wa Yanga Afrika.
kwanza.
Sasa
Baba, wewe ni Yanga au ni Simba? Yanga mnyama.
mnyama mimi
Basi tuko pamoja.
tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Sasa ngoja nikwambie, ule mtaa wenu Kongo,
Kongo na Pemba.
nyumba kina Pasi ndio ilipo ile nyumba ina mgogoro, sijui ametaka wamedhulumiwa pale. Ile nyumba ndogo ile ndio ilikuwa klabu ya Sunderland iko pale.
Sunderland afu mtaa wa Kongo ndio kwa register.
Mchikichi na Kongo pale ilipokuwa Sunderland kwenye kona nyumba ilikuwa Sunderland.
Okay, Mchikichi na Kongo. Ngoja nitapita pale kidogo nende nikapate baba kidogo.
Sasa kuna magorofa huoni kitu pale, hata ile kumbukumbu sikuiona.
Haya, muda sasa magorofa matupu.
Enzi yetu pale kama unavyoona Kongo ilikuwa kama unavyoona hivi, haikuwa namna ile. Leo Kongo huwezi kupita mimi hata naogopa hata kwenda pale.
Ndio, huwezi kupita. Ni kweli Kongo sasa hivi.
Nikwambie. Sasa pale sokoni bwana, Yanga ndio alishika biashara samaki. Sasa Sunderland utakuwa kuwatania Yanga.
Kipindi hicho sasa.
Nini nyinyi wauza samaki nyinyi? Nini nyinyi wauza samaki nyinyi? Alafu kuna mtu mmoja pale marehemu maskini akiitwa Ayubu.
Na hivyo.
Ayubu alikuwa na mguu mmoja una athari hivi akitembea na sasa watu wakamuita Ayubu Kiguru. Lakini alikuwa na sura jamili. Ukimwona Ayubu, mimi nakwambia hivi kwa sababu mimi mjomba wangu bwana Hamisi yuko hai mpaka leo, Hamisi Salum, alikuwa na ubao wa matunda pale. Sasa mimi nikitoka alikuwa akinipenda kwa sababu mimi mamangu alifariki mimi na miaka 4. Kwa hiyo mjomba wangu alikuwa ananipenda sana, mjomba Hamisi. Nikitoka shule Moshi likizo, nikifika pale na kwa mjomba wangu aniruhusu kuondoka, ananiwekea kiti juu hivi. Mimi nakaa kama hivi kwa juu, biashara iko chini, anakaa pale anauza. Ikipita kumbi kumbi kaagiza napewa nanunuliwa. Ikipita skrimu.
Unanunuliwa. Ndio maana sasa hapo na wewe ndio unafurahia kuwa hapo karibu yako.
Sasa hapo alikuwa na mtu mmoja huyo Ayubu huyo. Ayubu ndio Sunday Manara wa enzi zetu. Anasema Ayubu huyo. Yanga unakuja pale bwana, kama siku hii Simba na Yanga, Sunderland wakati sio Simba Sunderland. Kama Sunderland wakishinda, Sunderland kama Yanga ni Yanga Afrika tulikuwa toka zamani.
Sunderland na Yanga walikuwa na jina lao lipi toka zamani? Hii sijui Gongo Wazi sijui nini au mambo ya utani utani huo.
Sana kwa wakaita Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur ndio.
Sunderland kama ikishinda imechukua kikombe, Ayubu anakichukua kikombe anakuja nacho sokoni pale, anaweka mbele ya ubao wake. Alafu anakuwa amevaa jezi namba 6 ya Miss Kilomoni. Miss Kilomoni kucheza mpira vizuri sana, anavaa jezi yake.
Wa Simba huyu.
Sunderland wakati huo.
Sunderland sawa sawa, Miss Kilomoni ndio.
Basi nimekupa story kwa ufupi, siku nyingine tutaendelea kwa kirefu kabisa, nikupe zile politics za mpira pale Kariakoo. Mzee
Bwana, kama hivyo umepata kajihistoria kafupi aka tumepata, na leo nimesoma mengi sana kutoka kwa baba yangu, kwa mzee wetu Mzee Mohamed Said.
Yeye ni author wa hichi kitabu hichi Abdul Said. Kina story nyingi zaidi.
Siku nyingine ukija nitakuhadithia habari ya babu yako mzee Idi Tulio.
Au basi kabla na tujamaliza kidogo, naomba kidogo kajinali kidogo kuhusiana na Mzee Idi Tulio. Kadogo tu ili tufunge nani.
Idi Tulio mwaka wa 58 kulikuwa na uchaguzi wa kura tatu. Kisa kirefu kinataka nitakwambia tu, ambako zilikuja masharti magumu, ikataka chama kukigawa pande mbili.
Ndio.
Sasa pakatokea ugomvi baina ya mwenyekiti wa baraza la wazee wa TANU Sheikh Suleiman Takadiri na Nyerere, wakapeana maneno hivi hivi, lugha hazikukwenda sawa sawa.
Ndio.
Watu wakachukia sana, kwa nini Sheikh Suleiman Takadiri kaenda kumshambulia Nyerere? Akafukuzwa chama.
Mzee Idi Tulio.
Hapana, Suleiman Takadiri akafukuzwa chama.
Takadiri.
Idi Tulio akashika nafasi ya mwenyekiti 58 hiyo, akawa mwenyekiti wa baraza la wazee wa TANU Mzee Idi Tulio mpaka mwaka 1963 pale baraza la wazee wa TANU lilipovunjwa. Wakaambiwa wazee hawatakikani tena pale kwa sababu wanachanganya siasa na dini. Wale wazee, lile baraza lilikuwa karibu na wajumbe 120 na zaidi. Wazee wale wakaondoka wote, wakawa pale tena tano huwaoni pale, mmoja mmoja wakawa wamefariki. Idi Tulie babu yako najua kwa alikuwa anavuka barabara kwenda msikitini pale, akapata ajali, akagongwa na gari akafariki. Na ndiyo historia yao yote ikawa imepotea. Historia hii haikurudi mpaka mimi kwa uchungu kuwa nasoma historia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na unafundisha historia, unataja majina, mbona mwalimu huwataji? Mimi najua hii, mimi hawa wazee walianzisha mambo hii, wazee wangu mimi nawajua, akina mzee Kleist, akina mzee Ibrahim Hamisi, hawa katika nani Wanubi hawa nawajua babu yangu mimi mwenyewe najua historia, mbona hawapo?
Wataji wote ndio.
Ndio nikaandika kitabu hichi kwa uchungu, tuandisha wote.
Abdul Wahid Said, okay, story zote ziko ndani.
Sasa tusubiri kwa siku
Na kinapatikana mitaani, madukani.
kipo madukani, ukienda nani Ibn Hazm Bookshop Mtoro, Manyema, utakipata hichi kitabu.
Bana, kitabu ndio hichi hapa hichi, kina story nyingi sana kuhusiana na Kariakoo.
Nauza 10,000.
Bana, asante sana baba.
Baraka.
Nashukuru sana kwa muda wako ingawa naam.
Na mimi nifurahi kukutana na mjukuu wa mzee Tulio.
Kwa hiyo na mimi lazima niringe na nitambe, ndio nye Kariakoo yetu.
Asante bwana. Asante bwana, asante.
Bana, nashukuru sana baba.
Karibu sana.
Yeah. Lakini bado tutazidi kukupigia pigia simu kukusumbua sumbua zaidi.
Karibu bwana. Na mimi nakuombea Mungu bwana, redio yako iwe hewani bwana.
Amin. Amin, insha Allah. Insha Allah.
Asante, inshallah, amin.
Asante.
Asante, asante. Abubakar, dakika ngapi?
Ah,